Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema njia pekee ya kufanikiwa kwenye sekta ya umeme ni kwa kufungua mlango wa wazalishaji binafsi usiozidi megawati 20, kitu kitakachosaidia kuachana na matumizi ya umeme wa mafuta. Agustini Mgendi kutoka Musoma ametutumia taarifa kamili.
Profesa Sospeter Muhongo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini ameyasema hayo wakati akiongea na viongozi mbalimbali wa halmashauri ya Musoma Vijijini hapa mkoani Mara katika ziara yake ya siku mbili. Amesema amefanya ziara katika mikoa mbalimbali katika kutazama utendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO, lakini pia vyanzo vingine vinavyoweza kuzalisha umeme ili kuwezesha kupatikana kwa umeme wa uhakika ambao utasaidia kuanzishwa kwa viwanda mbalimbali hapa nchini.
Sekta ya umeme tukitaka kufanikiwa, ni lazima sehemu kubwa ya hiyo sekta iendeshwe na watu binafsi.
Profesa Muhongo amesema pamoja na kuwa na migodi ya makaa ya mawe ambayo inakadiriwa kuwa na tani bilioni 5 mpaka tani bilioni 10, lakini mpaka sasa kuna umeme unaozalishwa kutokana na makaa ya mawe.
Hatuna hata nusu megawati ya umeme tunayozalisha kutokana na makaa ya mawe. Na hawa nao nimewaita kuonana nao Dar es Salaam kati ya tarehe 5 na tarehe 7 mwezi ujao.
Kuhusu mradi wa umeme vijijini REA, Waziri Profesa Muhongo amesema kuwa kabla ya mwezi wa 6 mradi wa umeme vijijini awamu ya pili utakuwa umekamilika na hivyo kuanza tena awamu ya tatu katika kuhakikisha vijiji vyote nchini vinapata umeme.
Mbali ya ucheleweshwaji wa miradi hiyo, sasa miradi hiyo lazima itakamilika kabla ya mwezi wa 6. Ni lazima iwe imekamilika. Na ikishakamilika tunatayarisha miradi ya umeme vijijini REA awamu ya 3.
Kutoka hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni Agustini Mgendi.